Formation ya pale Kikonde ni formation ya muhimu. Kwanza ni initiative ya gouvernement na ni initiative ya FARDC. Umuhimu wa ile formation ni kusema nini? Unaona, sisi wazalendo wengi tulishikilia silaha d'une manière circonstancielle, c'est-à-dire tulishika silaha kwa sababu ya matatizo ya nchi ilikia subitement, kama vile article 63 inasema kila mtu ana wajibu, ana devoir ya kupigania nchi wakati nchi inapata matatizo makubwa, na tukakamata silaha hivyo hivyo. Lakini pamoja na kukamata silaha mu macirconstances fulani fulani ya wakati nchi iko agressée, silaha yenyewe pia inatubidi tuwe na vipengele fulani vya silaha ambazo sisi tunadhibiti, ambazo sisi tunajua. Tukakia kuona plupart ya sisi wazalendo ni watu ambao sisi hatujue silaha na hatuna ile notion ya règlement militaire, na ndio maana viongozi wa wazalendo pamoja na viongozi wa serikali na viongozi wa FARDC tukakaa chini tukasema ya kwamba kwa kusema mzalendo sasa afanye kazi ya uzalendo na adhibiti silaha ambayo anatumikisha vizuri, inabidi awe na mafunzo fulani fulani ndani ya kichwa chake yenye itapelekea adhibiti silaha. Na tunaona tuko tunasema ya kwamba unapaswa kuchunga raia na mali yako yote. Na hiyo kusema kuchunga raia na mali yake yote inatoka ndani ya règlement militaire na inatoka ndani ya discipline militaire. Na kama inatoka ndani ya discipline militaire, ni kusema ile formation ya Kikonde, haya mambo yenye nasema discipline militaire, haya mambo yenye nasema règlement militaire itatoka pale. Na ndio kusema sisi kama tunafunzwa pale Kikonde tutafanya kazi ya uzalendo kama kawaida. Na ndio maana kuko umuhimu sana wa ile centre, na d'ailleurs tunaomba wazalendo wote wenye wayaenda pale na wenye wako hapo kumafro, tunawaomba wafike pale Kikonde wapate ile mafunzo. Iko formation yenye iko accélérée, haiko formation yenye iko sawa vile ile ya Kitona, haiko ile CI. Ni formation yenye iko accélérée, c'est-à-dire après 3 mois wana après 3 mois ile promotion inatoka, après ingine 3 mois ile ingine promotion inatoka. Ni kusema formation inaendelea, itasaidia wazalendo sana. Itasaidia wazalendo sana kwa sababu baadhi ya si wazalendo tulikamata silaha bila kujua silaha ni nini, na ile formation itatusaidia sana. Na d'ailleurs wa formateur wenye uko pale au wa instructeur wenye wako pale ni FARDC, ni jeshi la serikali na wengine wasaidizi fulani fulani nao wanatusaidia pale.
Labda kwa kumalizia, neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu wote ambao wanatufuatilia kupitia channel hizi Tanganyika TV, Yambali TV pamoja na Ngyoku TV?
Kupitia media hizi, kupitia Tanganyika TV na kupitia Ngyoku TV, napenda kuambia watu ya kwamba situation mu plateau ya Mwenga, Uvira, Fizi iko bien maîtrisée. Tulipigana vita kuanza huku Point Zéro, tukafukuza adui huku Point Zéro, wasiwadanganye, tukamfukuza adui Tuwetuwe, Rusanguku, tukamfukuza adui Mikenge, tukamfukuza adui Kalingi ya kwanza, Kalingi ya pili, tukamfukuza adui Ilundu, tukamfukuza adui Tulonge ya kwanza na ya pili. Ni kusema adui huku tumemuweza na adui ana tena nguvu, ni nyama ya kuchoka kabisa. Adui ni nyama ya kuchoka, wasiwadanganye kwa réseaux sociaux ya kusema oh, hatutaingia Minembwe, oh, hatutaingia fasi fulani. Hapa sisi tuko kumulango kabisa ya kuingia Minembwe, na hapa tuko tunapigania mu Minembwe, mu Minembwe centre. Sitaweza kuambia raia ya kwamba hapa kwenye sisi tuko ni autant de kilomètres na Minembwe. Hivi niko naambia watu sie tuko tunapigania kando kando ya Minembwe, na watu wawe na confiance na gouvernement yao, watu wawe na confiance na Rais Tshisekedi, watu wawe na confiance na FARDC, kwa sababu FARDC ndio jeshi, ndio armée ya nchi. Watu wawe na confiance na wazalendo, kwa sababu wazalendo nao mnajua ni wa volontaire, ni tunaita wa VDP, les volontaires pour la défense de la patrie, ni watu ambao wanajitoa. Naomba watu wawe na confiance na wazalendo, Rais Tshisekedi na serikali ya kwao.